Mtume akaja akampiga teke kwa miguu, akamwambia inna hadhihi taj'a yubghidhuha Allahu azza wa jalla, hii ni aina ya kulala ambayo Mwenyezi Mungu anaichukia. Mungu anachukia mtu anapolala kwa tumbo, lakini leo tunaanza kuwafundisha watoto wetu bado wananyonya namna ya kulala na tumbo. Na ukiilalia tumbo sasa, na madaktari wanaingia kati, wanasema umeilalia viungo vyote, umeilalia kifua, umeilalia mapafu, umeilalia figo, umeilalia matumbo, hata usagaji wa chakula katika tumbo yako inakuwa sio sawa. Na ukiilalia tumbo, mawazo mabaya inaweza kuja kukuingia na sheitani anaweza kukuletea fikra mbaya. Ndio unakuta mtu anaota ndoto za jimai, ndoto zingine za ajabu ajabu, ni namna alivyolala. Kwa hivyo dini yetu haijaacha kitu mpaka namna unavyolala wewe. Wanasema baadhi ya madaktari, kulala ni bora kuliko hata mtu kufanya mazoezi. Mtu akikosa usingizi anaweza kupatikana na matatizo mawili: matatizo ya kichaa, anaweza kuruka akili na anaweza akapata maradhi ya moyo. Na time ya kulala naye ni muhimu sana. Sisi wengi wetu hapa tunachelewa kulala, tunalala saa 6 za usiku, saa 7 za usiku, tunajilazimisha kukesha kwa lazima na hatuna sababu, kumbe hajui tunakosea. Ndio unaona hata madaktari leo wamethibitisha time nzuri ya mtu kulala ni kuanzia saa 2, saa 3. Hiyo ndio time nzuri ya kulala. Hata kuna baadhi ya viini katika mwili wa binadamu zinaathirika na zinapata kutoka katika mwili wako, inaondoa baadhi ya maradhi. Lakini kila ukichelewa kulala unaidhuru afya yako. Ndio unamwona Mtume sallam akawakataza masahaba ridwanullah alaihim kulala kabla al-isha na kupiga gumzo baada al-isha, kwa sababu baada al-isha itakana watu walale mapema. Kwa hivyo hii ni namna vile vile ya kuichunga afya. Namna nyingine ya kuichunga afya inahusiana na usafi wa mwili wako, sihatul abdan, personal hygiene. Mwili wako ni safi kiasi gani? Lao Mwenyezi Mungu anatupatia nafasi, tutakuja kuona hapa ndugu Waislamu, harufu mbaya ambayo inaitoka katika mdomo wako inaathiri moyo,